Judith Kachala. Ndio. Yaani muda mvua ikinyesha maji yanasimama hapa, pote panakuwa maji, pote hapa panakuwa maji. Kwa mfano kwenye zile ofisi maji yanajaa kweli hadi wateja pale hawaingii. Umeona? Alafu hapa pia pote hapa hata magari yakiwa yanapita mvua zikinyesha maji yote yanasimama hapa. Na pia kwenye mfereji huo unaoenda huko Maperere huko nako ni shida hiyo hiyo. Kote huku mitaani huku kote maji yanakuwa yamejaa.
Mheshimiwa, umeweza kufika eneo hili, lakini kwa haya maji ambayo yalikuwa yanashindwa kwenda upande wa pili, asilimia kubwa yameharibu sana hii barabara ya stendi. Ukiangalia hii barabara ya stendi ni changamoto sana, gari zinashindwa kutembea kwa usahihi. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba TANROADS pamoja na TARURA watusaidie barabara hii.
Eneo hili ni kweli kabisa kama anavyoongea mwananchi, ili eneo ni eneo ambalo lilikuwa na mafuriko makubwa sana kipindi cha mvua. Kwa kweli wananchi walikuwa wanapata shida sana. Sasa baada ya kuona hii adha inayowakuta wananchi wa kitongoji cha Mbalizi hiki, tumefanya utaratibu wa kuweka mradi wa dharura kwa ajili ya kuweza kukusanya maji yote haya yanayosimama maeneo haya ili tuweze kuyaingiza chini ya ardhi, yasafiri kwa njia ya kitaalamu, yaende kule sehemu ambako ni bondeni. Mpaka sasa maji bado mnayaona yapo, kwa sababu kuna matibabu tunayofanya, tumezuia yale maji bado mpaka sasa hivi, kwa sababu kuna watu mafundi wako chini huko. Ukiyaruhusu aende, mafundi wako ndani, wanaweza kuleta madhara kwa mafundi. Iko muda utafika, tutafungulia maji yote hapa, yataingia chini, yataenda eneo la kule mwishoni. Kwa hiyo mradi unaendelea, na sasa hivi mradi umefikia asilimia 92. Kwa hiyo tunakaribia kufungua mfereji ili maji yaweze kuingia, kazi ianze. Kwa wananchi tunawashauri mvumilie kidogo tu, muda sio mrefu tunaachia maji yote yanazama yanaenda, hamtakuja mkute tena adha kama hii.
Mama Samia ameleta milioni 612 anatengeneza huu mfereji, na hela hizi zimetoka kwenye serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yeye ndo rais na amepiga sahihi hela zije. Sasa kwa kuwa amepiga sahihi hela zije ili mfereji utengenezwe, ili mafuriko yasitokee, hakuna namna. Kifika tarehe 1 mwezi wa 3 huo mfereji ufunguliwe ili wananchi haya matatizo yasiwakute tena. Tumeelewana bwana nani? Tarehe 1 leo tarehe 14. 14 unaongeza siku 14 zingine 28, na huu mwezi unaishia tarehe ngapi? 28. Kwa hiyo tunafunga 28. Mimi nimeongeza tena mpaka tarehe 1 mwezi wa 3 huu mfereji ufunguliwe ili wananchi sasa wasipate tena adha ya kuwa na mafuriko kwenye eneo hili la Mbalizi. Tumeelewana wananchi? Kwa hiyo tarehe 1 matatizo haya vumilieni tu kidogo, siku 14 angalau TANROADS watakuwa wameshafanyia kazi ili muweze kuishi kwa unafuu katika eneo hili. Tumeelewana? Lakini jambo lingine, hiyo barabara ya kwenda stendi, nimeona engineer wa TARURA mwite kwa wapi? Shirikiana na wenzetu wa TANROADS muweze kuona kama mnaweza kuwatengenezea kibarabara kidogo. Najua mkandarasi anayejenga anajenga mambo ya mifereji, hana mitambo ile mikubwa ya kutengeneza barabara. Kama kuna mkandarasi yote katika maeneo haya, TANROADS na TARURA muweze kuona namna ya kusaidiana. Kama kuna uwezekano basi tuweze kupata hiyo barabara ili iweze kupitika na magari. Kwa kweli watu wanavyoenda stendi wanatakiwa waende stendi, mtu anafurahia safari. Sasa akiwa anaenda stendi anawaza yale mabonde mpaka kufika kwenye basi, anakuwa na maumivu makubwa sana. Kwa hiyo tujitahidi sana kufanya hivyo.